Wa uchangiaji ya community service charge, yani running cost. Tulikubaliana kuwa tukishapata benki account tutachangisha mchango wa gharama za uendeshaji wa Umoja Wetu kwenye tovuti yetu. Inawezekana kiasi kwa kila mwanachama mwenye umri wa miaka 25 kwenda juu ikawa tofauti na tulivyokubaliana mwanzoni kwa sababu zifuatazo. Yeah. Kuna uhitaji wa kufanya maboresho kwenye tovuti yetu. Gharama za web hosting zimepanda na vile vile namba ya wanachama ambao ni miaka 25 kwenda juu imeshuka kwa sababu kuna wanachama ambao hawalipi katika muda unaotakiwa. Hivyo basi mahesabu haya ya uchangiaji ya gharama yatapigwa tena na kuleta kwenu ili kupata ruhusa ya kufanya kampeni hii. Fedha hizi zitatusaidia sana katika kulipaji wa madeni tuliyonayo, vile vile kulipia direct debits za malipo ya web hosting, Google Meetings na email, because this is the platform ambazo tunazitumia. Ndugu wanachama, napenda kuwajulisha kuwa kamati yetu ya katiba imeweza kufanya maboresho au inaendelea kufanya maboresho katika katiba yetu kutokana na changamoto ambazo tumeziona au zimejitokeza. Maboresho hayo yametumwa kwenu na tunawasubiri au tunasubiria feedback zenu. Tunashukuru wale ambao tayari wameshatoa feedback. Ndugu wanachama, napenda kuwakumbusha kuweka data muhimu zifuatazo kwenye tovuti yetu. Umuhimu wa kuwaingiza familia members wako wote. Kama hujafanya hivyo, memba wa familia yako wasiokuwepo kwenye tovuti yetu hawahesabiki kama wanachama wetu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha mnawaingiza. Umuhimu wa kuweka next of kin. Hii itatusaidia kufanya uhakiki na makabidhiano ya rambirambi kwa haraka, kwa sababu without hiyo information inakuwa vigumu kufanya hivyo. Ndugu wanachama, baada ya kupata misiba iliyopita na iliyofuatana, uongozi unashauri uwezekano wa kuchangia misiba kabla au in advance na kuzitunza kwenye benki account yetu, kuwezesha wafiwa kukabidhiwa mchango mara moja uhakiki unapokamilika, alafu wanachama kuchangia kurudisha michango iliyotumika. Ili tutalijadili kwa kirefu kwenye mkutano mkuu ujao. Ndugu wanachama, baada ya kuongoza misiba miwili tofauti lakini iliyofuatana, naomba niwakumbushe wanachama wenzangu yafuatayo ili kuwapunguzia viongozi wenzangu na wanachama wenzangu kazi ya kufuatilia michango. Uongozi mzima wa Umoja Wetu ni wa kujitolea. Hivyo basi, tunaomba wanachama muitikie wito wa kuchanga mara moja tangazo linapotolewa na sio kusubiri mpaka dakika za mwisho kupigiwa simu. Uongozi mzima umekuwa ukiwatumia emails, SMS, text messages na WhatsApp messages na kuwapigia simu pia wanachama wasiolipa, lakini jambo hili hatutalifanya kwenye michango ijayo kwa sababu is not sustainable na tunaogopa viongozi kuwa burnt out. Tunaomba kila mwanachama ajitume kufuata masharti ya wanachama ili tuhudumishe umoja wetu.
Wanachama wahamasishwe kujiunga na Umoja Wetu na vile vile kujiunga kwenye social media zetu ili kupata habari kwa wakati na vile vile kucheki barua pepe zenu. Nashukuru kwa ushirikiano wenu katika kujenga umoja wetu na asanteni sana kwa ushirikiano wenu kama nilivyosema before. Na vile vile ningechukua fursa hii kumkaribisha tena mwenyekiti wetu ambaye alikuwa holiday, Innocent, kurudi kwenye uongozi huu na kuendelea kutuongoza sisi wanachama wake. Haya, asanteni sana.